Viongozi wa Mali, Burkina Faso na Niger siku ya Jumamosi walitia saini hati ya kuanzisha muungano wa ulinzi, huku wajumbe wa mawaziri kutoka nchi hizo tatu za Sahel walitangaza katika mkutano wa waandishi wa habari. Haya yamejiri mara baada ya eneo la Liptako-Gourma linalokutanisha nchi hizo tatu katika mpaka wa nchi hizi limeharibiwa na jihadi katika miaka ya hivi karibuni. Kwa upande wake, mkuu wa utawala wa kijeshi wa Mali Assimi Goita ameonekana akitoa chapisho linalosomeka katika mtandao wa X. Leo pamoja na wakuu wa nchi za Burkina Faso na Niger nimetia saini mkataba wa Liptako-Gourma unaoanzisha muungano wa nchi hizi za Sahel ambao lengo lake ni kuanzisha usanifu wa ulinzi wa pamoja na kusaidiana kwa manufaa ya watu wetu. Kufuatia hayo, nimefanya mahojiano kwa njia ya simu na mchambuzi wa masuala ya kisiasa na demokrasia kutoka nchini Tanzania, ndugu Amduni Marcel. Awali nikitaka kujua hatua za nchi hizi kuunganisha nguvu ya kijeshi na uchumi katika ukanda wa Afrika Magharibi unaleta taswira gani kufuatia uasi unaoendelea ukanda huo?
Kimsingi hapo inaonyesha dhahiri kwamba kumepatikana umoja mwingine wa kikanda zaidi ECOWAS na kadhalika. Hili ni jambo ambalo ni hatari sana. Kule juu unajua kuna Sahel, kuna ECOWAS yenyewe, sasa unapatikana muungano mwingine wa hayo mataifa matatu ambayo kwa bahati mbaya sana yana madini mengi sana, madini ya chuma, madini ya dhahabu na kadhalika, na hata mafuta na gesi na vitu vingine. Kwa hiyo hilo ni pigo kwa ECOWAS na ni mato na jambo
Ndio, Abdul Mariseli, wewe ni mfuatiliaji mzuri sana wa siasa za Afrika Magharibi. Pengine muunganiko huu kama unavyosema kwamba unaweza ukawa ni hatari kwa ECOWAS, pengine ni nini hasa tunaweza tukakitarajia kutoka kwa ECOWAS mara baada ya muunganiko huu wa kijeshi kwa nchi hizi tatu?
ni kuparanganyika zaidi kwa ECOWAS na mataifa mengine, kwa mfano kama mataifa kama Guinea na mengine yakaamua kujiunga na umoja huo na kuachana na ECOWAS. Kwa hiyo ECOWAS inaweza ikabaki na mataifa machache na unaweza kuwa ni mtafaruku mkubwa sana wa kimaamuzi kati ya viongozi wa ECOWAS, nchi kama Nigeria na nyinginezo ambazo zimekuwa na nguvu kubwa sana, huenda zikajikuta zimetengwa katika hali hiyo na kutafuta msaada mwingine au kulazimika pengine kutafuta suluhu ya jinsi gani ya kuwalinda hawa watu wakina Mali na wengine katika ECOWAS na kuachana na mpango wa kuwatenga na kuwadhulumu kiuchumi na kuendelea kuwalazimisha kukaa chini ya ukoloni wa mataifa fulani fulani ambayo wao wanapinga.
Na tumeona nchi hizi tatu tangu mwaka 2012 zimekuwa zikigubikwa na vita vya jihadi, vita vya wanamgambo kutoka katika jumuiya za Kiislamu na hasa wale Al-Qaeda wakihusishwa humo katika uasi. Pengine huu muunganiko wa kijeshi na wa kiuchumi kwa nchi hizi tatu ni mwarobaini hasa wa kukomesha uasi huo unaoendelea huko.
Unaweza ukawa ni mwarobaini kwa sababu Nigeria mpaka leo imeshinda kufikiana hata na Kameruni na watu wa karibu zaidi kupambana na ufedhuli wa watu wa nini wa Boko Haram. Swala moja la msingi la kuzingatia ni kwamba hawa watu wanaoitwa magaidi wa Kiislamu, wanajihadi ni maneno ya kipuuzi yanayojengwa na mataifa ya Ulaya ambayo yanapambana na imani za Uislamu. Ujihadi haiko hivyo. Haya ni makundi ya watu wanaopigana kwa ajili ya kujinasua kutoka kwenye mikono ya ukoloni. Kila anayopinga ukoloni katika mataifa ya Afrika na sehemu nyingine duniani, wazungu lazima wambatie majina kwa kutumia vyombo vyao vikubwa vyenye nguvu vya mashine za habari. Kwa hiyo mimi nafikiri kwamba hili swala unaweza kuwa ni mwarobaini, kwa sababu hawa watagundua kasoro inayosababisha kuwepo na makundi ya wanaopigana. Kwa hiyo wabeba silaha hawa watatafutiwa dawa, si ya kuwapiga, bali dawa ambayo itaelekea kuwakomboa kiuchumi na kimtizamo, na wao kuachana na vita na kujenga mataifa yao yenye nguvu. Hilo ni jambo linawezekana sana.
Nchi hizi tatu zinapambana na uasi na vita vya jihadi uliozuka kaskazini mwa Mali tangu mwaka 2012 na kuenea hadi Niger na Burkina Faso mnamo mwaka 2015. Uasi huu unachochewa na jeshi la wanamgambo wa Islamic State na Al-Qaeda. Hata hivyo, itakumbukwa kuwa nchi zote tatu zimepitia mapinduzi ya kijeshi tangu mwaka 2020, ikiwa wanajeshi wa jeshi la Niger linaloongozwa na Abdurrahman Tichai limempindua Rais Mohamed Bazoum mwaka 2020. Mwaka 2022 jeshi la Burkina Faso linaloongozwa na Ibrahim Traore limemtoa madarakani Kanali Paul Henri Damiba. Mnamo mwaka 2023 huko Mali, Yameshuhudiwa mapinduzi ya kijeshi yaliyosimamiwa na Kanali Assimi Goita na kumpindua Rais Bah Ndaw na waziri mkuu wa nchi hiyo Moctar Ouane. Mbali na kupambana na wapiganaji wa jihadi wanaohusishwa na Al-Qaeda na kundi la Islamic State, Mali imeshuhudia kuanza upya kwa uhasama wa makundi hayo. Sambamba na hayo, muunganiko huu wa kijeshi wa nchi hizi tatu utachochea maendeleo ya kijeshi na uchumi kwa nchi hizi zote na kukomesha ugaidi na uhasama wa uasi kwa kipindi cha muda mrefu. Rashid Mlawa, na hii ni News Update Media.